Ruto anachomeka. Sasa kwa kuchomeka, amebabaika, amechagua wazee wetu watatu. Mzee wa kwanza Atwoli, mzee wa pili Mudavadi, mzee wa tatu Wetangula, mzee wa nne Oparanya. Ati amewaambia wakuje hapa waanze kudharau huyu kijana yenyu. Wanasema ati yeye ni mtoto, yeye hana pesa. Na sisi tunasema Sifuna hata kama ako na hana pesa, tutampatia nini? Tutampatia nini? Mnajua hiyo paybill? Mnaijua? Jambo la pili, Kakamega, weekend hii tumekuwa tukitembelea constituency zetu. Tulianzia kule Busia, tumekuja hapa na tumeamua tutatembea constituency zetu 38, alafu tutembee kaunti zingine Kenya. Ikifika Disemba, mkutano ya ukweli, mkutano kubwa ya kutawaza Sifuna itafanyika hapa Kakamega. Itafanyika hapa Kakamega. Mzee Atwoli, umesema utaweka mkutano yako 26 Disemba. Hiyo ndio siku tunaweka mkutano ya Sifuna. Wangapi wanasema ndio? Wangapi wanasema ndio? Sasa hii chama inaitwa ODM. Sisi tunataka kama umebaki huko, leo ni siku ya kuondoka huko, kwa sababu hii chama imetudhulumu sana, hii chama imetudharau sana. Na sisi Waluhya, ukitema mate huwezi ukalamba hiyo mate tena. Mzee wetu Oparanya, mzee wetu Oparanya, tunakupenda wewe, ulifanya kazi mzuri hapa Kakamega, lakini hapana letea sisi mambo ya ODM tena. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Nikirudi kwa Mheshimiwa Ruto, Ruto umedharau Waluhya mpaka umechukua PA wako wa ofisi ambaye anaitwa Farouk Kibet. Yeye ndiye amekuwa prefect wa wabunge wetu hapa. Kwa hivyo tunaambia wabunge wetu, marafiki zetu hapa, Mheshimiwa Hamala, Mheshimiwa Shinali, Mheshimiwa Ikana, Mheshimiwa Wangwe na wengine, kama mtembei na Sifuna, nyinyi si hamupendi Waluhya. Mnasema aje hapo? Hebu nione kwa mkono juu. Harambee! Na nyinyi pale Vihiga County, najua watu wa Vihiga wako hapa wengi, mjue yule ambaye amesimama na Sifuna na yeye ni gavana mtarajiwa wa Vihiga ni Godfrey Osotsi. Hebu nione kwa mkono. Asante sana.
Aya bana befwe, tulia DJ, tulia sana. Sherehe tutaanza baadaye, si ndio? Leo hatutoki Kakamega bwana, ule ako na shida atuambie. Sasa kwa sababu tuna marafiki kutoka kila mahali, nataka kwa heshima kubwa mnikubalie nimuite seneta wa Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka.
Ay, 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 ay. Ai. Mimi kwa sababu nimeshtuka, Mheshimiwa Sifuna, hana tena ya kitu ya kusema. Unajua ukishindwa kusema kitu unaingia kwa lugha ya mama ndio unaongea. So Wakisii walitumia SMS. Wacha niwaambie vile nasema. Omwana bwonyonka ogende Kakamega otebia Abaluya bonsi pi balinde omwana oyo Sifuna bamusabe bonsi pi akole egasi na Gachagua, akole egasi na Matiang'i, akole egasi na Kalonzo, balinde omoisia oyo oisanire bono buna akororekana nabanga buno omoisia ogochi kugamba Kenya. Wanasema Sifuna atakuja kutafuta bibi Kisii. Harambee! Harambee! Sifuna, thank you for saving Kenya I have watched you. I have seen you. I am proud of you. Keep it up, my brother. If I'm not there tomorrow, continue with the journey. If you are not there, I will continue with it. Boni Khalwale will continue. Malala will continue. Lishenga will continue. Osotsi will continue. Nyasaye abasesenie.
That have been to the mountaintop, have seen the glory land. I may not get there together with you, but together you will get there.
Asante DJ. Huyo Onyonka ni mzuri lakini amesahau niko kwa wakwe zangu. Wewe Onyonka usinivunjie nyumba bwana. Hawa watu wataenda kunisema kwa huyo Bwibo Makulu Saba ati umesema natafuta bibi huko Kisii. Sasa kwa heshima kubwa watu wetu, Mheshimiwa Brian Lishenga awasalimie.
Haya haya, Kakamega oye! Harambee! Harambee! Ati nyinyi ni nani? Ati nyinyi ni nani? Na Ruto ni nini? One term. Mheshimiwa Rais Edwin Watenya Sifuna, mimi niko na mambo mawili tu nataka niseme. Nikisimama hapa Lurambi, nimesimama nyumbani, si ndio? Si mnajua Brayo ni kijana ya Lurambi? Nataka kutumia Francis Atwoli shenzi sana ujumbe maalum, si ndio? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Atwoli wewe sikia, huyu Sifuna siye yeye atakuja kukufukuza Lurambi. Mimi nitapanga vijana wa Lurambi. Atwoli akikuja hapa tarehe 26, nataka mutoe yeye suruali, muchape yeye viboko asubuhi na mapema. Harambee! Jambo la pili ningependa kusema, mimi nataka kuongea na ndugu yangu Cleo, si ndio? Niseme nisiseme? Ndugu yangu Cleo, sisi tulisoma na wewe. Nataka kukutuma na ujumbe kwa Rigathi Gachagua. Niseme nisiseme? Nataka uende uambie Riggy G, sisi Waluhya tumekataa siasa ya boardroom. Hakuna wazee watakaa mahali waamue ati nani atakuwa rais wa Kenya. Yule ambayo ako na wananchi ndiye atapeperusha bendera ya opposition. Na hapa Kakamega tunasema si mwingine ni Edwin Watenya Sifuna. Murio muno bandu banje n'abayanza, asante sana.
Aya, tunaendelea vizuri. Mumechoka bado? Mheshimiwa Cleophas Malala.
Kakamega oye! Kakamega oye! Asante vijana, asante. Asante. Mimi ndio Sifuna. Je, na nyinyi je? Nyinyi ni akina nani? Kakamega nyinyi ni akina nani? Your Excellency Edwin Sifuna, mimi nimekuja hapa kutimiza ile ndoto ya Masinde Muliro na Martin Shikuku. Mara kwa mara jamii ya Waluhya imekuwa ikipigana wenyewe kwa wenyewe. Adui ya Mluhya amekuwa Mluhya mwenyewe. Wale viongozi wetu ambao wamekuwa wakitutawala wamekuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Mudavadi akijaribu kupanda juu, Wetangula anamvuruta suruali anarudi chini. Wetangula akijaribu kupanda juu, Musalia Mudavadi anamvuruta chini. Mimi nimeshukuru kwamba I am part of the leaders who are going to eradicate that nonsense. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa ishara kwamba Sasa hivi jamii ya Waluhya imepata kiongozi na kiongozi wangu ni Edwin Watenya Sifuna.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here.
Kakamega oye! Kakamega oye! Mimi nimekuja hapa kwanza kusema huyu mtoto wetu anatosha kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nawaomba tafadhali, sisi jamii ya Waluhya, and I want to thank Mheshimiwa Natembeya, you have shown leadership. You are a leader. Wewe umeunganisha Waluhya wote, umekubali kuweka ndoto yako nyuma usupport Edwin Sifuna. Mimi naomba tafadhali Waluhya wote, jamii ya mkoa wa Magharibi, tushikane na Edwin Sifuna. Vile vile huyu Edwin Sifuna hawezi kuwa rais sisi peke yetu tukimpatia kura. Ni lazima tuende tutafute marafiki kutoka kule nje. Mimi nashukuru wakina Onyonka, nashukuru wakina Babu Owino, nashukuru wakina Orengo kwa kusimama na mtoto wetu. Leo niko na taarifa maalum, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi mnajua vizuri sana, mimi ni deputy party leader wa Riggy G. Mnajua mjui? Niko na taarifa, nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Leo ni mwecheche, ni mwecheche. Mheshimiwa Rigathi Gachagua amenituma, amesema ako tayari kuunga mkono Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Weko, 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 weko.
Asante sana. Bado naendelea. Ndio nimeanza, relax. Sasa Mheshimiwa Rigathi amesema kwamba yeye hatafanya siasa ya hoteli. Anaheshimu viongozi kama Sifuna ambao wanakuja kwa ground. Sifuna akilinda wananchi, yeye analinda ground, si ndio? Mimi leo nataka kuambia leo hapa, mkiona natembea na Riggy G, mujue mimi nafanya kazi ya huyu Sifuna. Niombe wale watoto wetu wa mlima wote wakuje wasimame nyuma ya huyu kijana wetu. Na Edwin Sifuna, you are a symbol of change. Wewe umekuja hapa kuhakikisha tumekuwa na generational change. Mimi naunga mkono kwamba Musalia Mudavadi, wewe na Wetangula muende nyumbani asubuhi na mapema. Nataka nikisema Musalia mnasema home. Musalia, Musalia, Wetangula. Mimi nataka kusema hivi kwamba nani mwingine? Okay, William Ruto. Huyo William Ruto nataka tuseme one term. William Ruto, William Ruto. Na mimi nashukuru. Mnasema baraza. Oh, baraza! Baraza! Na mimi nashukuru wazee wote ambao wanaunga mkono Mheshimiwa Sifuna. Ningependa kushukuru Musikari Kombo kwa kuunga mkono kijana kama Sifuna. Ningependa kushukuru Mzee Noah Wekesa kwa kuunga mkono Edwin Sifuna. Sasa mimi naomba kitu moja. Kama ulikuwa na Noah Wekesa kwa bunge, kama ulikuwa na Musikari Kombo kwa bunge, Tafadhali convert yourself, ukuwe advisor, tuunge mkono huyu Edwin Sifuna. Mimi naomba baba yangu na kuomba Mheshimiwa Khalwale, hii kiti ya governor, wewe kuwa advisor, mimi nikuwe governor. Naomba babangu, naomba, naomba, nakuomba, nakuomba. Vijana oye! Vijana oye!
Tulia, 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 si ndio? Asiharibu mkutano wa rais, si ndio? Tulikuwa tunaendelea mzuri, si ndio? Haya, Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Khalwale, wewe tulia tu. Watu wa Kakamega ndio wenye kuamua, si ndio? Sasa kwa heshima kubwa Kakamega, nataka tumkaribishe Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. Lakini kabla nimkaribishe Mheshimiwa Wangamati, tuko na Mheshimiwa Oundo hapa ambaye ni mbunge wa Funyula. Yeye sauti yake imepotea kwa sababu alikuwa na sisi kule Busia pale jana. Mheshimiwa, tafadhali simama juu watu wakuone. Simama juu watu wakuone. Huyu ni Mheshimiwa Oundo, Mheshimiwa Funyula kule Busia, ameshikilia Linda Mwananchi kule Busia. Mheshimiwa Wangamati, tafadhali. Na tuna wa MCAs wengi hapa. Nimeona Mheshimiwa Bokanda yuko pale, mtatambulishwa. Asante, karibu Mheshimiwa Wangamati.